Tuweza kupata takwimu moja ya kijiji cha Kigadye ikaonyesha kwamba kuna watoto walioenda pale kupata huduma ya ujauzito wakiwa na chini ya miaka 18 walikuwa kama 200 na sasa ukiangalia ni tatizo kubwa sana.
TGNP sisi tunaita mzunguko wa ujenzi wa vuguvugu la ukombozi wa mwanamke ama Intensive Movement Building Cycle, ambayo tunaona ndo ni mzunguko mzima ambapo tunafanya kazi na kuanzia halmashauri mpaka kwenye ngazi ya jamii. Lakini pia kwa kutekeleza mzunguko huo huo tunafanya mafunzo ambayo ni utafiti shirikishi, tunaita participatory action research, ambapo tunaingia ndani kwenye jamii tunafanya nao haya mafunzo ya uragbishi. Na kama ambavyo mmeweza kusema mkurugenzi kwamba tunatumia hizo hatua tatu katika kuwawezesha wanajamii kuibua, kuchambua na kupanga utekelezaji wao juu ya changamoto walizoziibua. Lakini zaidi ambacho pia TGNP tunakifanya, tunatamani kwamba haya mafunzo hichi walichokipata kiwe ni endelevu. Huwa tunaanzisha kitu kinaitwa kituo cha taarifa na maarifa ama knowledge center.
Hizo ni picha ambazo sisi kama waragibishi tumeweza kuziibua kuonesha kero tulizonazo huko kwenye jamii zetu katika mazingira ya kupata huduma za afya. Na zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazo huko, niombe niziwasilishe kama ifuatavyo. Moja kati ya changamoto tulizonazo huko kwetu ni ukosefu wa gari la kubebea wagonjwa, jina maarufu tunaita ni ambulance. Hii iko kwa kata zote, ni changamoto. Lakini pia kuna changamoto nyingine ya uhaba wa watoa huduma, lakini pamoja na nyumba za kulala, nyumba za watoa huduma. Kuna changamoto nyingine ambayo ni mimba za utotoni. Hili swala liko kwa kata zote, na hii inasababishwa wakati mwingine kwa kukosekana kwa elimu ya afya ya uzazi.
Changamoto sekta ya elimu, changamoto ya kwanza tuliona ni uhaba wa madarasa. Hapa ni kata zote tatu, Nyamidaho, Mzye na Herushingo. Lakini changamoto ya pili ni uhaba wa walimu. Hii iko kata zote. Hii changamoto pia tumeona mwalimu hapa anafundisha kidogo, anatoa maelekezo kidogo, alafu anakimbia darasa lingine. Maana akisema wafafanulie kama inavyotakiwa, maana madarasa mengine watafanyaje? Hawatamuona. Lakini changamoto nyingine ya tano tumeona ni mimba za utotoni. Hii ni kata zote. Hii nimeizungumzia kwamba maanake watoto wanaposhindwa kuendelea na mfumo wa elimu, matokeo yake wakiingia mitaani wanaenda kujiunga na makundi mabaya, alafu wanaingia wanaanza kujihusisha na ngono za utotoni, mwisho wanapata nini? Wanapata mimba katika umri mdogo. Kwa hiyo ni changamoto. Tulipokuwa pale Rushingo tunafanya uchambuzi, tuweza kupata takwimu moja ya kijiji cha Kigadye ikaonyesha kwamba kuna watoto walioenda pale kupata huduma ya ujauzito wakiwa na chini ya miaka 18 walikuwa kama 200 na sasa ukiangalia ni tatizo kubwa sana.
Kama nilivyosema, mmojawapo ukiwa unaitwa Shule Bora, na nilisema hapa nitazungumza kidogo vigezo vilivyotumika kuanzisha huo mradi wa Shule Bora ni kwa ajili ya ile mikoa ambayo kiwango chake cha elimu kiko chini, hasa kwa mtoto wa kike, na mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyochaguliwa. Sasa kabla ya kuanza kwa huu mradi tuliitwa ili tuseme tunadhani kwa nini tatizo ni kubwa namna hiyo kwenye mikoa ambayo tupo. Nimesema kwa ufupi, tatizo kubwa la kwetu mkoa wa Kigoma ni namna ambavyo jamii inalichukulia swala la elimu hasa kwa mtoto wa kike. Mimi nimeshtuka zaidi hapa daktari alivyosema kijana wa kiume wa miaka 18 hawezi kuandika jina lake. Kwenye kizazi hiki jamani, hivi tunaweza tukalielezea tukaeleweka kwa watu kweli? Na tutasema tatizo ni serikali, shule elimu ni bure, watu wanaenda kusoma shule. Tumejitahidi sasa hivi mpaka kule kwenye maeneo ya wafugaji ambao walienda kujenga katikati ya misitu shule zimeenda, lakini hatutaki kupeleka watoto. Wakipelekwa kule, ikifika msimu wa njela, hao mnawabeba mnaenda nao Kagera Nkanda. Si ni kweli? Miezi 7 watoto hawapo shuleni.
Mwaka jana tumepata changamoto wakati wa kusajili wanafunzi hawapo, inakuja tarehe za kufanya mtihani, wanafunzi wamerudi kutoka kwenye kilimo, wote wamejaa shuleni, baraza la mitihani halijasajili.
Tukiona katika kata yetu ya Muzye kuna upungufu wa walimu. Hii imeonekana katika shule zote nne, ambao tumeona wazi kabisa kuna na walimu wale ambao wamejitolea wanalipwa na wanafunzi. Hii ambayo inapelekea kwamba ukosefu huu wa walimu inapelekea mwanafunzi kutokupata elimu ambayo imekamilika. Tunaona wazi kuna mimba za utotoni katika kata yetu, ambayo hii imepelekea pia upande mwingine wanafunzi kuacha shule na kwenda kuolewa angali bado wadogo. Tolea mfano mwanafunzi wa darasa la 6, darasa la 7 anaacha shule kwa sababu ana mimba, anapewa mimba. Na vishawishi hivyo ni vingi kwa vijana wa kike, kwa sababu unakuta vishawishi hivyo vinatokea katika masoko. Nichukulie mfano masoko. Soko katika kata ya Muzye lina soko la usiku, ambayo soko hilo linatumika na vijana mara nyingi. Unakuta wanatumia nafasi hiyo kushawishishana.
Aha, naitwa Rehema Mwateba, nimetoka Dar es Salaam. Mimi ni mwanachama wa shirika la mtandao wa jinsia Tanzania au Tanzania Gender Networking Program, kwa kifupi TGNP. Tumekuja huku Kasulu kwa mwaliko wa UNFPA na halmashauri kuja kushirikiana nao kuangalia masuala na changamoto za usawa wa kijinsia zinazosumbua kwenye hizi jamii. Changamoto kubwa ambazo tumeziona zinasumbua katika halmashauri ya Kasulu, kwanza kabisa, kila kona wanalia kilio cha mimba katika umri mdogo, na hilo suala tumeliona ni suala mtambuka. Wa afya wanalia nalo kwa sababu ni shida kwa wataalamu wa afya kufanya kazi na wazazi katika umri mdogo. Zile mimba za utotoni ni majanga kwa wenzetu watendaji wataalamu wa afya. Tumekuwepo kwa muda kama wa siku 14. Tumeacha vituo vya taarifa na maarifa kimoja kila kata, ambavyo dhamira yake ni kuendelea kufundisha na watu wengine zaidi waingie kwenye harakati, kwenye upembuzi na kujihoji jamii kwamba wafanye nini ili kuleta usawa wa kijinsia zaidi kwenye eneo lao.